Mimi nilikuwa miongoni mwa mamea 20 barani Afrika ambao tulialikwa kila mmoja ataje ndoto yake itakayomfanya akumbukwe akiondoka madarakani. Mimi nikasema mojawapo ya kata zilizoko katika halmashauri ya Dodoma, watoto kumaliza shule ni shida. Nataka mimi wanikumbuke kwenda kuwahamasisha ili watoto wamalize shule. Tukasema hivi, mtoto anapotoka umbali ule, hapa katikati anakutana na vitu vifuatavyo. Kuna umbali, uoga, mafuriko, watu waliogeuka wanyama siku hizi, jamii inaweza isiwapende, giza na vitu vingi vya namna hii. Tukasema hivi, hebu twende tukafufue ule mpango wa ujenzi wa shule hii hapa. Kwa mkuu wa wilaya, baadhi ya fedha ambazo zinakwenda kwenye kata yangu ya kwangu kule madukani, mimi niliziagiza zije hapa. Hapa leo tuna madarasa hapa. Mimi nilikuwa nafikiri tunapoona watoto wanaingia hapa iwe ndio mwanzo wa kuona hii shule inakamilika. Kwa hiyo tufanye hivi, tuondokane na lile wazo la kusema mtoto wangu anasoma lazima apate kazi tu, lakini tunasoma vile vile watoto wajitambue. Kwa hiyo tuongeze hiki kitu, tusiache, tuwapeleke watoto shule ili wakipata kazi asante, lakini wasipopata kazi waweze kujitambua. Nimeona kwa ufupi sana niwahamasishe hawa wazazi, lakini kitu ambacho tutaomba ofisi yako tafadhali, ombi langu kubwa, hapa tuna makampuni mengi sana madini ujenzi, mengi sana, mengi sana, Nyanza na nini yote nyingi Nyanza hapa. Tunataka tuwaombe kupitia ofisi yako, kila mtu mwenye kampuni ambayo analeta mawe hapa akitupa tripu 3 4 za mawe tutashukuru sana. Tutafanya hivi ili tunataka uzinduzi wa darasa jipya hapa uanze mwaka huu huu, mwaka kesho madarasa yanakuwa mangapi? Matatu namna hii. Hatuna mengi ya kuapa, lakini Dodoma tumshukuru Rais kipekee kwa sababu ya fedha ambazo anazitenga, lakini na sisi namna pekee ya kumshukuru ni kuweza kuitikia anachokitaka. Anataka nini? Anataka tuwapeleke watoto shule, si ndivyo jamani? Jamani, tukiwekeza kwenye elimu ya watoto tumewekeza katika maisha yetu na watoto wetu vile vile.